Dhiki mwishoweni faraja, upendo na mipango inaleta faraja. Baada dhiki mwishoweni nini? Faraja, mapenzi na maisha naleta faraja. Baada dhiki mwishoweni faraja,
Sasa ndugu yangu, yule mbuzi yakuwa ni mdogo. Kwa maana hiyo wacha watu wakachinje sikukuu zimpatika 40,000.
Hivyo eh?
Sasa basi chukua hii 10.
Ka rafiki yangu, hiyo si dhuluma hiyo.
Haijawa dhuluma kwa sababu hapa kuna mambo mengine ambayo yatakiwa yafanywe.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa salam. Tuseme yule aumwa.
Haumwita ukuja ule. Ni nzima kama chuma.
Basi mbwegeti yule.
Usishangae ukisikia kuwezwa mwanamke ndiko kule, maana lile jamaa linaikwa hapa.
Wallahi meka mankake yangu ule. Ingalikuwa shampiga mabao.
Mengine tu yache tu, lakini lile jamaa maana mimi kinachonishangaza hasa yule mkewe nao kama ni nzuri, kuna wazuri kushinda yeye.
Unaona eh?
Na wala yeye hana uzuri wa kutisha, maji ya kunde tu yale yanzimpwagiswa sana. Na akapatanga ule urangi urangi.
Rafiki yangu, lile jambo la umma sana.
Tena sana.
Tena la umma hasa. Lakini kinachouma zaidi ni kuhusu hizi pesa. Haiwezekani shilingi 40,000 mimi unipe shilingi 10,000 tu.
Wajua kuna mipango mengine yatakiwa iwe sawa hapa, mambo mengine yache. Hebu tumteze
Rafiki yangu, hii ni dhulma. Afadhali yani ungenipa japo 15,000.
mvyetu mengine yache malalamiko hayo, yani walakaleta utiritimba kila mtu ajue kwa tunauza jambo.
Ah? Ah. Basi haya. Menta nitarizika tu.
Ndio atakuwa kafanyaje na huni wetu.
Ngoja nitie.
Mke wangu sasa pafanywe papikwe.
Haya papikwa nini?
Wali ndicho chakula kitamu ati.
Nawe sasa unapenda wali, haukuchoshe. Hebu leo papikwe muhogo.
Muhogo hauna wema. Labda wendo wago. Na safari kukufuma hadi pande za ujojo. Hapa haupikwi muhogo mke wangu.
Sikiliza, katika chakula tiba hakuna kama muhogo. Pili una haiba ukiwa wa mkorogo. Hebu na tuupike.
Hujanishawishi. Mie siicheze kusi kwa tanga bovu.
Mau!
Kaka mwenye.
Oh!
Hai.
Fanya nijerewesa.
Naja. Na mkake.
Ndugu yangu, wasemwa tena, husemi kwa wema, wasemwa kwa ubaya.
Haya ni lipi baya nililolifanya?
Hivyo anavyokufanyia mke wewe ona ni vizuri eh? Nakuuliza, hivyo anavyokufanyia mke wewe ona ni vizuri eh? Mkeo ninakuja ambiwa leo nyumbani kwangu, kama leo kuna mpakia mkeo kwenye baskeli, kuna nitembeza kijiji kizima hiki. Watu tia aibu, akufanya punda weye. Usikubali kufanywa punda.
Sasa kake, nataka nikuulize. Hivi huyu mwanamme kumpenda mkewe au mwanamke kumpenda mume ni makosa? Yale si mahaba kuzidi?
Mahaba, kwani si hatuna wake eh?
Mbona wake zetu siye hatuwafanyi kama hivyo? Au wao hatufanyi kama hivyo? Watutia aibu. Sasa ninalokuambia, nataka mkeo atambue kama we ukidume.
Haya, shakusikia.
Natambua we kama kushanisikia kwa sababu wewe sikiziwi. Ninalokuambia, nataka haya ninayokuambia haya uyafanyie kazi. Usinitole mijicho tu. Watutia aibu.
Zama hizi si zama za kusema ukae tena ufuatilie mali, ni zama za kufanya amali njema.
Asalala. Shamba lote hili tuachie wao. Goyalo.
Hasikuachia hawatatumia halafu na watalia chapa hapa.
Oh. Halafu watoto wetu waje arisi nini? Hawaje arisi mijicho.
Takujarisi hiyo nyumba ya pua.
Huwa hawatarisi, maana shamba lipo hilo. Hapa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Usinikimbie.
Hapa tawangojea wao mpaka kieleweke. Kila mtu ajue mpakawe.
Kwani yule mume nani hasa?
Mume si ule endesha basikeli Maulidi.
Haba yule si uzalilishaji ufanyao yule. Yeye bwana mkubwa kanakaa kwenye baskeli kama mfalme. Mwenzi anatembeza kwa miguu. Na hali ile aliona ya ujauzito. Si uzalilishaji ni kitu gani ule?
Hakuwa ni Maulidi wewe wanjua leo. Hakuna mwanamume shenzi kama yule. Maana ile mwanamke hali aliyonayo, ye hana habari hasa. Hajui kwamba mwanamke akiwa katika hali hile ni mtoto hata kama malezi mazuri. Na vile vipesa alivyo navyo basi ajifanya masikini. Nguo zile waweza kukuta nazo miaka mitatu, waweza kwenda nazo kuja karudi nazo Pemba. Ndio tabia yule.
Lakini mimi silaumu Mau. Na alaumu hawa wazee yule mwanamke. Kumchukua mtoto wao nzuri kama nini wakaenda wakamwozesha Mau. Siku zote tuambiwa tukitaka waozesha wene tu tuwachunguze kwanza wanaume tuwajue tabia zao. Leo anchukua mwanao enda mpa Mau, yule kwa vile alivyo hafai kumpa paka kulea.
Wewe wasema hivyo? Mie laiti kama ngalikuwa na uhusiano naye yule mwanamke, basi yule angekwenda iandika talaka kwa mikwaju na majichwa. Live.
Mume wangu. Oho. Haya, mimi naenda kisimani mara moja.
Haya sawa.
Shemeji, habari? Oha, njoko. Mtu akiambiwa jambo halifanyi kwa inda, utakuja uwa mwanangu.
Nafanya nini?
Ndugu yangu, haya unamfanyia mkeo, waona nsiri wewe? Ha? Wakaa juu ya baskeli mwanangu awantembeza kwa maguu. Eh? Waona sifa?
Kaka yule kuwafanya mazoezi tu hadi.
Afanye mazoezi vipi? Eh? Mwanangu atumbo kama ile wamwenendesa. Eh? Wewe wajeka juu wajitepatepa ukasema ni mfalume. Wakija wakisikia wavelewe. Eh? Na hivi sasa wampando ya akachukue maji kisimani magharibi haya. Eh? Uja uzito ulono akija akigwa huko. Sio utakuja uwa mwanangu wewe.
Sasa humu ndani kama hamuna maji ya kunywa tufanye nini?
Wende weye. Mwanamke ndugu yangu ni pambo la nyumba, si mtumwa.
Haya, shakusikia.
Ndio kushanisikia na kila nikwambia leo wasikia nishakusikia. Wewe una maputu? Una maputu wewe? Sasa haya ninayokuambia yote nataka uyafanyile kazi.
Ama kweli watu wengine huwauaji. Basikeli hile kanampakia nkewe, kampakia kipolo nyuma na ye mwenyewe juu. Haba sitaki fika ile basikeli tena.
Hata ukiona mtu afanya kama vile ujue kitu si chake.
Kunaona? Na ndo maana mie baskeli yangu siazimi mtu. Labda nije na kisu au panga ndo ataipata, lakini bila hivyo haiumi.
Wewe tulia, mimi nitakwenda mwambia Mwinyi.
Kantilia shongomezo.
Haya.
Mambo mengine si mambo ya kufanya.
Mke wangu leo kunipikia chakula kitamu.
Hivyo
Kwa ulivyonifurahisha, kesho tutapika kwa nyama.
Mau.
Na mkake.
Wanichelewesha bwana.
Ama kweli wewe mkulima eh? Karibu tuwahi.
Bese kuja kuwahi. Nakuja kufuata weye.
Ka. Haya. Haya kake, ni vipi? Naona kunkuja na uchungu chakula we kitaka.
Mie hapa sijajafuata chakula. Nakuja fuata basikeli yangu tu.
Lakini mimi sijamalizia kazi.
Hujamalizia kazi. Kwani yako hii? Sitaki mie basikeli yangu. Kwa sababu basikeli yangu weye kunaipandishia polo nyuma. Halafu kuna ikueleza weye, kuna mkueleza mkeo na kilicho mimbani kumkeka hapo. Au haja mkunivunjia basikeli yangu weye. Nataka basikeli yangu. Sitaki lolote.
Haya, hiyo chukua.
Natachukua. Wewe yako kushaifanyaga, wataka nangu na mimi ivunje.
Kake wasikiliza maneno ya walimwengu watakatugombanisha.
Nasikiza maneno ya walimwengu. Wewe wataka sikiza maneno ya jibwa. Wow. Sitambui hiyo lugha. Mimi natambua sauti ya walimwengu. Weka hapo uuliwe. Maana kushafanywa punda.
Mke wangu, walimwengu kunguona.
Naona
Haya, kunajifunza nini?
Walimwengu si wema, wataka tugombane wapate la kusema.
Ewa, sasa kama kushawajua, inabidi tuwe makini. Tuishi kwa wema, tusije tukagombana ndoa yetu ikaharibika.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.